Leo tumeelekeza maji maeneo haya ya Buguruni, tulielekeza jana. Sasa tulikuwa tunapita kujiridhisha yamefika. Tumefika maeneo ya Tabata, lakini tumekuja hadi huku Buguruni Madenge, tunajishuhudia kwamba maji yamepatikana. Jana mvua zimeanza kunyesha maeneo ya Morogoro, Dodoma, tumesikia. Kwa ina maana kwa maeneo ya Dar es Salaam, Pwani ikinyesha, basi tutaimarika zaidi na watu wataendelea kupata huduma ya maji kwa hali ya kawaida.
Changamoto kubwa ambazo zinapatikana katika eneo letu hili la Buguruni ambalo ndo mimi naishi, lakini nafikiri hata maeneo mengine nalo wimbo ni huo huo mmoja, kwamba maji utokaji wake umekuwa sio wa kila siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ndio mwenye dhamana na unao makamanda wako hapa, bwana mkubwa wa DAWASA, nafikiri hili jambo mlifanyie kazi wananchi wa Buguruni, tukiwasemea na wenzetu wa maeneo mengine, haya maji ni muhimu kwetu, fanyie kazi.
Jamani, mpigeni makofi mengi sana. Tumeongea kwa uwazi na sisi kama viongozi wakuu tupo. La kwanza kwa DAWASA,
Ndio,
watu wafanye kazi.
sawa sawa,
Kazi haifanyiki kwa kukaa ofisini. Kama waziri nimekuja mpaka huku Buguruni Madenge, we meneja wa hapa ili eneo, kwa nini usijue mitaa yako kwenda kufuatilia watu leo wamepata au hawakupata? Kwa sababu uwezo wa mamlaka una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 534. Hawana sababu hata moja ya kukosa huduma ya maji. La eneo la pili, ratiba za DAWASA ziwe wazi. Tusibaki tu kwamba maji ni machache kutokana na changamoto ya mvua. Hiki kilichopo kigaiwe kwa usawa, sije kagaiwa tu maeneo fulani, maeneo fulani, maeneo fulani, haya maeneo mengine wakawa wanakosa. Tutajenga chuki ambayo haina ulazima. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ratiba iwe wazi juu ya upatikanaji wa maji. Jumatatu ama Jumanne au Jumatano watu wa Buguruni wanapata huduma, basi wapate ili waweze kujiandaa na kuweza kuyahifadhi. Kwa hiyo mimi nikushukuru, na sisi kama viongozi wa wizara tumepokea na tunakwenda kuyafanyia kazi, na ndio maelekezo yetu haya.
haina tabu mheshimiwa.
Asante sana mkuu wangu.
Haya haya, mimi naitwa Mzee Kisauti.
Mungu akubariki sana. Naitwa mzee nani?